Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tunaendelea kutoa faida mbalimbali hasa kuhusiana na fadhila zinazopatikana katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, basi fataha Allahu lahu bikulli ayatin qara'aha, Mwenyezi Mungu atamfungulia mtu huyo kwa kila aya aliyoisoma thawaban, Allah atakulipa thawabu. Man qaraa al-injil, sawa na mtu aliyesoma Injili. Ukisoma inna anzalnahu mara moja, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma Injili. Lakini hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul Qadr, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, basi utiya thawaban man sama ramadanin wa ahya lailatul qadr, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Ramadhani nzima na kisha akamka qiyamu laili, sala za usiku. Ukisoma inna anzalnahu mara moja tu, Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Ramadhani nzima na sawa na mtu aliyesimama qiyamu laili zote Ramadhani. Allah atakulipa thawabu hizo utakapokuwa unasoma inna anzalnahu mara moja tu. Hapo uliposoma Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu hizi ukiwa nyumbani kwako, ukiwa msikitini, ikiwa ofisini, ukisoma inna anzalnahu mara moja tu, basi Allah atakulipa fadhila hizo. Na haya yote sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu hichi hapa, Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika pati inayokuja katika inna anzalnahu hii hii. Mwenyezi Mungu atujaze khairi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.